Aje? Nikamwangalia bwana, nikamhurumia bwana. Eh? Hebu kuja. Weka. Wacha aweke pikipiki yake hapa kando. Wacha isimame hapa kando. Simamisha hapa kando. Simamisha hapo, Zanga mshikie hapo. Haya, huyu Zanga huyu mmoja mlete hapa juu. Huyu jamaa nimemwangalia pale mazee. Nikakumbuka time fulani kwetu nyumbani nilikapitia sana. We bro, sasa usilete mchezo kwa hii. Sawa? Huyu jamaa, kuja, kuja bro. Huyu jamaa amenipita pale bwana. Unaona pale? Nikamwangalia mitungi zinamwaga maji, baiskeli yake imetoboka, baiskeli hata haina kiti. Jamani haina pressure na inafikisha maji. Oh, mnamjua? Anaitwa nani? People. Ati anaitwa, inaitwa Mike. Ati unaitwa?
People.
Eh?
People.
Oh, people.
Yeah.
Oh, people ya watu ama oh, ni mtu wa people.
Yeah.
So unachotanga maji hapa.
Yeah.
Sasa kama hiyo ulikuwa unapeleka wapi?
Ziko tano.
Ziko tano.
Yeah.
Sasa mtungi moja ni pesa ngapi?
Nakuwa 20 bob.
20 shillings.
Yeah.
Na siku moja unachota trip ngapi?
Inalingana vile job inaenda.
Inalingana vile job inaenda.
Kila siku sio Jumapili.
Na hauchokangi?
Yeah.
Hey. Mazee nimemwangalia pale nikasema mimi naweza taka Mungu ainue huyu jamaa. Eh? Ka imagine bwana vile nilikuwa napiga maisha hata mimi. Kaangalia vile amepita pale. Yaani nyinyi wote hapa mna enjoy, mna dance, lakini yeye hata hana shughuli na hapa. Yeye tu amekuja kama amepita. Kama leo umeuza mitungi ngapi? Kama leo umeuza mitungi ngapi?
Leo. Leo hakuna hata jobi.
Hii ndio ya kwanza.
Hii ya kwanza hata nimepelekea huyo customer nimepata kama hayupo.
Na sasa ulikuwa unapeleka wapi maji?
Sasa nataka tu nipeleke kwa nyumba.
Umeoa?
Ha?
Umeoa?
Nilioa Nyasindo akakimbia akaenda kwao.
Ulioa bibi akapotea?
Akakimbia akaenda kwao.
Kwa nini sasa?
Hata mimi nashangaa nilitoka hapa kwa jua kali kwenda ameenda. Sasa hata mimi sijui.
Sasa kazi yako inakuwa tu kuchota maji.
Ah.
Haufanyi kazi nyingine?
Hakuna jobi. Sasa nikipata jobi naacha tu naenda kwa jobi nyingine. Mungu ataleta jobi.
Amen.
Eh.
Unasikia amesema Mungu ataleta
jobi.
Hakuna mtu anaamka akitumainia Mungu huenda nyumbani mkono mtupu. Si ndio? Si huyu jamaa tu tunaweza badilishia yeye maisha yake akae tu jamaa mzuri. Eh? Si ndio? Sasa wewe isipokuwa kuuza maji, nini ingine unatamaningi kufanya? Unaonanga ukiacha hii kazi, ni kazi gani ingine unaweza fanya?
Siniki yenye Mungu ataleta nafanya tu yote.
Kenye Mungu analeta unaweza fanya yote.
Kitu muhimu niko na mikono mbili, naweza fanya.
Unaweza fanya.
Ah.
Wacha huyu jamaa ni fighter mazee. Huyu jamaa ni, si huyu jamaa ni fighter. Sasa mimi nataka nikuambukize neema. Unasikianga neema ya utajiri? Neema, wacha nihubirie hao watu kwa vitendo. Mimi sitakai kuhubiri maneno matupu, si ndio? Mimi uhubiri kwa vitendo. Neema ya Mungu ikishuka inaanzanga kubadilishia mtu maisha. Si unaona vile nimekupata umevaa? Kesho neema ya kuvaa vizuri inashuka. Sijui dereva wangu ako wapi? Kuna ile shati yangu ninapenda ya maua. Shati yangu iko kwa mahali kwa ile ninapenda ya maua. Na uniletee Uniletee kiatu, uniletee sandals, mimi nimpee hii nimevaa. Si ndio? Aya, mimi niletee sandals, mimi nimpee hii nimevaa. Unavaanga kiatu namba ngapi? Wewe nyamaza, ati ajui. Unavaanga kiatu namba ngapi?
Hata sijui namba yangu.
Aja ikutoshe. Hebu vaa hii uone kama itakutosha.
Hebu vaa hii. Vaa hiyo uone kama itakutosha. Hebu vaa hiyo. Inakutosha ama ni kubwa? Ni kubwa.
Iko pahali yake.
Haya, sitaki utoe. Sitaki utoe, vaa. Usitoe, vaa. Haya, shika hii ingine. Haya, shika hii. Wapi Hiram? Nitafutie longi moja ya jeans haraka haraka. Wacha nataka kuwafunza vile neema hubadilisha maisha, si ndio? Haya, vaa hiyo. Haya, wacha tugojee shati na tugojee longi. Uingie. Wacha tugojee shati na tugojee longi. Sasa nikuonyeshe vile neema inabadilishanga mtu. Unajua siku ya Mungu ukifika si imefika. Na hii usivae tena. Kwanza hii inafanya unakaa mzee na mimi na wewe ni kijana. Hii usivae saa hii. Hii asivae saa hii. Hii si inafanya anakaa mzee. Wacha nikutengeneze, bibi yako akikuona arudi. Ama umepata mwingine? Umepata mwingine? Na usinidanganye. Umepata mwingine?
Nikipata sina shukuru tu.
Oh, haujapata?
Nikipata nashukuru tu Mungu.
Na mwenye anakujanga anaitwa?
Kijana.
Ule msichana mwenye anakujanga anaitwa?
Oh, ule wenye nilikuwa naye. Nyalego. Wow.
Anaitwa nani huyo mwenye anakujanga?
Oh, ule mwenye anakujanga. Ule anaitwa Akodhe. Anaitwa Akodhe Tintoler.
Hiyo ni uongo. Huyu jamaa nimempendea tu kitu kimoja. Nimempendea bidii. Unaona bidii? Yaani amepita pale, nilikuwa nimesimama pale Galaxy hapo. Nikaona jamaa amekuja hata ashughuliki. Nyinyi hapa mna dance, lakini yeye tu amepita haraka. Hata nikamwambia jamaa wangu, hebu simamisha ule jamaa. Yaani hata haoni hapa kuna muziki. Na wengine wenu hata mmezubaa hapa kwa sababu umepata muziki. Hata hapa labda kuna mama alikuwa kukatakata mboga ya sapa, akaona muziki, sasa bado ako hapa. Lakini huyu jamaa nikaona jamaa asimami, nikaona mtu ako na bidii yake. Na mtu ako na bidii yake si ni kushikiliwa tu. Si jamaa ni kushikiliwa. Huyu jamaa akiweza anza kuuza samaki hapa kwa stage, si mnaweza kula? Na akiweza anza kuuza mayai na smoky, si mnaweza kukula? Haya, ingia pale. Ingia pale ukuje kama umevaa. Wacha akae vizuri, si ni siku yake. Si akiweza anza sasa nini mnaweza mwambia auzange hapa stage mnakula? Maji. Oh, samaki. Sasa atauzia wapi hapa? Oh, ananunua anakuja. Ati ana? Sasa mnaongea watu wengi. Ati niende na yeye. Kuna watu hawabadilishangwi hawa hewa saa hiyo saa hiyo. Lakini sasa hata simu sijaona kama ako nayo. Oh, ako nayo. Muna hana. Yaani mademu wenye mko hapa, si nikupatie huyu ujioshe. Wa mama mademu wenye wako hapa, si mchukue huyu mjioshe. Ama mnagoja niwaoshe mchukue? Lakini si jamaa akiweza anza kabiashara kadogo hapa town, si hata kama ni matunda, samaki, si ndio? Mayai. Alafu nikikaa nikuje nimwangalie, nikiona anaenda vizuri nimsongeshe hapo mbele. Unajua nataka kuanzia leo mtakuwa mnaingia mtandaoni mnaangalia JCM Church. Mnaona vile sisi hufanya. Sisi hubiri kwa matendo. Tulichoka kusema kwa mdomo. Tukaingia kuhubiri kwa nini? Kwa matendo. Tulitoka kuhubiri kwa, tumeona kuhubiri kwa mdomo tumehubiri sana. Sasa tukaingilia matendo. Acha aletwe. Alafu tufikirie huyu jamaa, tumwangalie.
Lakini ukiona jamaa anajimanage na biashara kama hii na anaishi, kumaanisha hata akienda kwa biashara nyingine si atakaa vizuri. Naonekana ni jamaa, na ni jamaa ako na bidii. Unafikiri wewe unaweza endesha pikipiki bila pressure? Yake haina, ndio hii. Number 2, mimi najua akimaliza kuchota maji pikipiki anaendaga, hii baiskeli ndiyo anaendaga nayo kwa nyumba na haina kiti. Huyu hata ni Mungu ya kwamba maybe ako na mtoto. Haina kiti, kuja ona. Ndio hii ni chuma tupu. Hii baiskeli hata najua inashindangwa, kwani nilianguka kwa mikono ya nani?
Halafu lazima aharakishe sana, maji inamwagika, mitungi imetoboka.
Mitungi yote imetoboka. Huwa mnampromote ama tu mnajifanya wazuri mbele yangu? Huwa mnamnunulia maji. Lakini mnamnunulia pesa kidogo sana, 20 shillings. Na vile anaendea mbali. Na mnanunua 20. Amuhurumii huyu mtoto. Mnanunua maji 20. Na vile yeye anatoa mbali. Haya. Kama amemaliza akuje sasa. Ndio tumalize masaa yetu, karibu kaunti watuambie sasa mzime. Lakini si tunaweza omba kaunti tuongezee dakika 20 huyu jamaa tumtengeneze. Sababu ni mtu mwenye bidii. Mimi ninapendaga watu wenye bidii. Na unaona watu wengine hapa mbele anakupigia kelele na amelewa. Ukiangalia unaona mtu amelewa saa 10. Unaona saa 10 jamaa amelewa. Lakini huyu jamaa, ona huyu jamaa saa 10 ndio anang'ang'ana kwenda na maji, lakini mwingine anakupigia kelele hapa na anakwambia wewe nipatie unga. Si kama ni unga si angenunua kwanza hiyo pesa alitumia kulewa. Wa jameni, si ni ukweli? Vijana wale wako hapa, wacha tu niwatie moyo. Tuache sana sana kuchagua sema kuchagua kazi. Kuna wengine wanasema hawana kazi ya kufanya, na huyu jamaa mnaona vile anajituma na bike yake. Lakini si vijana tunasema tunachagua kazi. Ako wapi? Amemaliza? Chaletwe. Huyu ni mwanaume, men for men. Ambia wewe mwingine men for men. Si hata wanawake siku hizi wanasema women for women. Hata sisi saa zingine tunasema men for men for men. Nao wamama tunawakubalia wanasema women for women. Tunashikiliana kimwanaume na wao wanashikiliana. We, kwani anavaa longi shingo? Acha afunge, hata elewa kalale kama mtu. Hata yeye ajisikie vile nyinyi mnavaanga mnasikia. Si anapitanga tu hapa na muoni kiatu yake imeraruka on. Na wengine wenu hata mmeokoka hapa. Hata labda katikati yenu hapa kuna pastor. Ona. Ona, na anapitanga hapa kila siku. Ona, hawa matajiri wote wako na maduka hapa. Wanamuonanga akipita kila siku kama amerarukiwa hivi. Ambia mwenzako mbinguni ni mbali. Mwambie mgeni amekuja ili mwenyeji apone. Anapitanga tu hapa na muoni hata hii yake. Na hii hata si pesa mingi. Hii zinakuwa mia ngapi? 200. Na anapitanga hapa na mwezi mnunulia. Paka Munene. Na Munene ni wa kwetu. Na Munene anajua mimi nahubiringi compassion. Na wewe huyu jamaa anapitanga hapo kila siku na hujai mnunulia kiatu. Na kuongea ukweli kwa hii stage unaweza pata hata kuna pastor. Na anamuonanga tu akifanya nini? Akipita. Ndo huyu jamaa wetu. Kuja hapa mbele wakuone. Angalia hata hii tupa huko, tupa huko tutamnunulia ingine. Huyu jamaa si anavaa kukaanga hivi sasa? Unasikiaje?
Niko poa.
Haya, huyu jamaa tumetoka naye Nairobi, amesema amekununulia kama zile ile usivae tena.
Asante.
Uende ununue pea ngapi? Pea kama tatu ya ile. Ndio wakati uvai hii ni ya Jumapili. Ukienda kazi unavaa. Na yeye amekupea dhao.
Asante. Poa.
Si unaona huyu ni jamaa mpoa?
Mungu ni mkubwa.
Unakuanga na simu?
Simu yangu ilipotea.
Huyu kwa maisha unaanzana na yeye PP1. Na laini. Na laini.
Laini iko.
Oh, laini iko. Kwa hivyo uko na namba yako ya simu. Laini yako iko.
Laini iko.
Haya, angalia ile kamera. Unaona hii kamera? Haya, soma namba yako ya simu, alafu niambie wale watu wanaona TV na live, kila mtu akuwekee 1000 moja moja moja. Sema namba yako pale. Haya, wacha uone vile bahati inaweza pita mtu akia, eh?
Lakini punde sio punde, sikushika namba.
Yeah. Yaani hauna namba yako ya simu?
Sikushika.
Iye. Eh? Ati aweke kwa yako. Ona wamama wako hapa, ati wekeni kwa yangu. Shut up. Si mmekuwa na yeye hapa anapita pita hapa akiwa mchafu. Mlikuwa mnashughulika na yeye. Eh?
Ule ni jirani yangu anaweza kuchukua namba yake.
Nani?
Anaweka.
Mgani?
Ndio ule.
Hapana. Hapana, afadhali ikae nimualike Nairobi kwa kanisa, si ndio? Si ni vizuri? Mtakubali nimualike Nairobi huyu? Akuje JCM. Haya, sasa kwa saa hii nataka uende ukae chini ufikirie nini tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii sasa sitaki urudie hii baiskeli. Sawa sawa? Hii imezeeka bwana. Hii hata itakuumiza hii. Eh? Hii itakuumiza. Unaweza anza kuuza mandazi hapa. Unaweza anza kuuza machungwa hapa. Unaweza anza kuendea samaki. Nimeona samaki hapa chini ni bei rahisi. Unakuja hapa, si atafute karai na mafuta. Si hapa nimeona jamaa mzuri sana wa county. Ako wapi ule jamaa huyu? Maze, siongee na Governor Gladys Wanga apatie huyu jamaa mahali aweke tu kibanda, anachemsha samaki mnakula. Si ni ukweli? Eh? Hapa ndani, si ndio? Apewe tu mahali aweke jiko, si ndio wa mama? Aweke jiko na karai, anachemsha samaki yake na anapika kaugali. Si ndio? Hapa kwa stage ama mayai. Yeye ndiye atajua. Si ni mwanaume? Na si ameweza kujipanga na maji mpaka anafika mahali yako. Mimi nitampatia zawadi yangu, yeye aende ajipange. Kesho akiamkia kile atasikia ataanza kufanya, aanze nini? Kufanya. Haya, leta hapa. Shika hapa. Hii ni baisikeli mpya. Sasa hii uende utupe. Ama uweke mahali watoto waonange. Si ndio? Sasa hii uende utengeneze vizuri ikae kama baisikeli ile mna, utoe hii kiti nyepesi, uweke kiti ngumu. Alafu utafute crate. Inaitwa nini? Ile inabebanga mikate. Crate. Si ndio? Utafute crate. Unaweza enda supermarket ama mahali kwa wholesale. Unaweza, unaona kama huyu mama si anafanya hiyo biashara na anapata pesa. Sasa wewe ndio utajua kile utafanya. Sasa mimi nitakupatia hii na nitakupatia 20,000 saa hii. Sasa wewe uende ujipange maisha yako, ujue vile utafanya. Si ndio? Maisha yake ajue vile atafanya.
Mbona mnaona na mdomo? Hiyo ndio injili ya watu wote.
Wapi makofi ya Bishop Ben? Wapi shangwe na vigelegele ya Bishop Ben? Wapi makofi ya JCM?
Sasa wewe uende ukae chini usiku, kama una marafiki ama familia ambao wanaweza kukusaidia kujipanga, uanze kabiashara kadogo. Hiyo wakati ingine nikikuja Homa Bay nitakupatia namba yangu, utaandikiwa namba yangu. Nani atamwandikia? Haya. Unaona wale wa jamaa wale wamesimama pale. Ule mwenye ako na kita, huyo mwenye ameinua mkono.
Taenda hapo atakuandikia namba yangu. Ukirudisha laini yako unipigie uniambie ni People. Mlisema naitwa People. Unipigie. Sawa sawa. Kutoka hapo tuanze kasafari kazuri. Lakini saa hii enda uketi chini. Ukiangalia hii maji uone inakuchokesha, kuna mambo mengi sana unaweza kufanya maisha yako ibadilike, na usikubali kurudi vile nimekupata. Sasa utamani sana kuishi hivi. Sawa sawa. Na hiyo sasa itafanyika ukifanya uamuzi wa busara. Tumuombe? Si tutamuombea? Si basi mvue kofia, muelekeze mikono yenu hapa tumuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya kijana huyu. Bidii yake na kupenda kufanya kazi ndio ambayo Mungu imevutia neema hii na kibali hiki Bwana ambacho kimekuja juu ya maisha yake. Tunamuombea kwamba Mungu kuanzia leo maisha yake.